Moja kati ya habari kubwa ambayo ilianza kutrend kuanzia siku ya jana lakini pia na leo ni hii habari inayomuhusu RAYVANNY, msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye yuko chini, right now hatuwezi tukasema hivyo kama yuko chini au la, kwa sababu siku ya jana aliondoa rasmi kile kipengele ambacho alikuwa ameandika kwenye Instagram page yake kule kwenye bio cha signed under WCB Wasafi. So right now amekitoa rasmi. Zamani bio yake ilikuwa ni kama hivi kama unavyoiona, CEO NLM Music, yani CEO wa Next Level Music. Alafu pale kulikuwa kuna hashtag ya Next Level Music pamoja na Havana, alafu kuna BET Awards na maelezo mengine. Right now amebakiza tu CEO NLM Music, akaztag pale record label yake ya Next Level Music pamoja na Havana ambayo ni restaurant yake anayomiliki iliyoko hapa hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, iko maeneo ya kule Mbezi Beach. Alafu amebakiza tu BET Awards winner, ameiondoa kabisa au amekiondoa kile kipengele cha signed under WCB Wasafi. Mara tu baada ya kutoa hicho kipengele, watu wakaona ni kama mwamba ameondoka rasmi hivi Usafini. Na mimi na za chini ya carpet nitawajuza. Ngoja kwanza tumsikilize Zari kitu ambacho amekiongea, alafu nitawajuza au nitawapa hizi za chini ya carpet kuhusiana na hiki ambacho RAYVANNY amekifanya. Mwanamitandao maarufu na mfanyabiashara mkubwa kutokea huko nchini Uganda, lakini makazi yake yako huko nchini Afrika Kusini, namwongelea Zari the Boss Lady. Siku ya jana alijirekodi, ilikuwa ni clip hii akiimba ule wimbo wa RAYVANNY ambao yuko na Zuchu unaitwa I Miss You. Nadhani watu wengi mnaufahamu vizuri, ni moja kati ya ngoma ambazo zimepenya sana. So alijirekodi hiyo clip akiimba, alafu akaongea namna ambavyo Zari alikuwa anaonekana anaongea ni kama anaongea kutoka ndani kabisa ya moyo wake kwamba RAYVANNY ana sauti nzuri sana na ni msanii mzuri sana, sema tu hapati promotion anayostahili. So anamaanisha hapati promotion anayostahili kutoka kwenye record label yake ambayo ni Wasafi. Msikilize hapa Zari the Boss Lady, alafu ninarudi.
RAYVANNY has a voice. Let me just root for him, honestly. RAYVANNY has a voice. It just doesn't get that much promoted, but RAYVANNY really, really can sing. RAYVANNY has a voice. Let me just root for him, honestly. RAYVANNY has a voice. It just doesn't get that much promoted, but RAYVANNY really, really can sing.
So ukimsikia anasema kwamba RAYVANNY ni msanii mzuri, sema tu hapati promotion ambayo alikuwa anastahili. Vipi unaungana na maneno hayo ya Zari the Boss Lady? RAYVANNY pia akaipost hiyo clip kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story ya Zari the Boss Lady, alafu akaandika Mama T, alafu akaweka emoji za kushukuru kumaanisha kwamba anamshukuru Mama T kwa mchango wake huyo au kwa kuongea maneno hayo. Sasa mi kuna za chini ya carpet, naomba niziongee kwa sauti ndogo. Hizi sio habari kamili, ila ni za chini ya carpet, habari ambazo zinasambaa chini chini, zinadai kwamba RAYVANNY tayari amekwisha toa nusu ya mpunga ambao anatakiwa utoe pale Wasafi, au ameambiwa utoe pale Wasafi ili aweze kuterminate ile contract yake aliyosign na record label hiyo ya WCB Wasafi yenye makazi yake au yenye makao makuu yake hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. So unaambiwa kwamba ameambiwa alipe hicho kiasi, sidhani kama anaruhusiwa kukitaja hapa. Hizi jamani sio habari kamili, hizi ni za chini ya carpet, so inaweza kuwa ni uongo au ni ukweli kwamba RAYVANNY tayari amekwisha lipa nusu ya hela ambazo alikuwa anastahili kulipa ili aweze kuterminate contract yake na record label hiyo ya Wasafi, lakini wanadai kwamba wanaagana au wanaachana for good, yani sio kwa maugomvi kama ilivyokuwa kwa Harmonize na vitu vingine kama hivyo. So kwa RAYVANNY wataachana for good, mahusiano ya kibiashara na Wasafi ndio yataisha, lakini still wataendelea kuwa marafiki na CEO huyo wa record label hiyo ya Wasafi pamoja na founder wa record label hiyo ya Wasafi. Hizo ni za chini ya carpet zinazotembea chini kwa chini. Naomba msiwaambie watu jamani, hii iwe siri yenu, Hii iwe siri yenu, au ukimwambia mtu mwambie kabisa Middle Simba kasema, usimwambie mwenzako. Hii ifanye kuwa siri. Mimi nimewaibia siri tu za chini ya carpet, na tunaposema za chini ya carpet haimaanishi kwamba eti ni ukweli 100%, inaweza kuwa ukweli au isiwe kweli. Kwa hiyo ndo maana Rayvanny kafuta kabisa ile kile kipengele kinachoonyesha kwamba yuko chini ya Wasafi. Nao kabakiza tu kwamba yeye ni CEO wa record label yake ya Next Level Music yenye wasanii wawili ambaye ni Mac Voice pamoja na yeye mwenyewe Rayvanny Vanny Boy. Mashabiki wana maoni gani baada ya Rayvanny kufuta utambulisho huo wa kuwa chini ya Wasafi? Naomba nianze na huyu anaitwa Mood Pete, anasema kwamba kimeumana, akaweka emoji za kucheka. Anaitwa Kichawa Insta alisema kwamba hiyo ni kiki. Anaitwa Monica anasema kwamba kiki hizo, akaweka emoji za kucheka. Anaitwa Alexinho anasema kwamba imeisha hiyo. Anaitwa Faham anasema kwamba ni poa tu Middle Simba, hata akisepa fresh. Anaitwa Shadrack anasema kwamba fundi namuelewa sana, nitazidi kumkubali sana. So huyo anamaanisha hata Rayvanny aking'oka Wasafi still ataendelea kumkubali sana. Anaitwa Gastographic anasema kwamba WCB wana akili sana, wanajua kucheza na akili zenu, washawakamata hapo hii label, trust me, hiyo ni kiki. Anaitwa Kweli Msafi anasema kwamba alafu Wasafi wamekaa kimya tu, kumbe Ray ametoka. Anaitwa Mchaga Shop anasema kwamba amepoa kama uji wa futari, mida ya daku sasa, anataka kiki kidogo. Kocha Mzanzibari anasema kwamba fresh tu. Anaitwa Zegu anasema kwamba amekomaa, mwache aende. Anaitwa Msaus anasema kwamba kila laheri kwa Vanny Boy. Anaitwa Charming for Everybody anasema kwamba akimaliza kutafuta kiki aseme. Anaitwa Ameri anasema kwamba delete na Insta kabisa, Instagram account kabisa, maana kiki hiyo ndogo, atafute mkiki mkubwa mkubwa. Anaitwa One anasema kwamba Baba Levo uje utoe neno kaka. Anaitwa Credo nani huyo anasema kwamba ni muda umefika sasa, hana budi, kashakuzwa kawa na anafanya maajabu mengi. Anaitwa Official MI anasema kwamba ataweza kweli kufuata nyayo za jeshi. Anaitwa Enoch anasema kwamba hawa tushawajua tabia zao, hiti hiyo inafanyiwa kiki. Anaitwa Bill Chris anasema kwamba still WCB hata akifuta, one thing watu wajue ni kuwa ako yuko na record label yake, so inapaswa aipromote zaidi. Anaitwa Nzilu anasema kwamba ngoja ni unfollow Rayvanny, hana nafasi tena kwangu, maana anaanza kunikera. Au ni mashabiki kindakindaki wa WCB, ukiwazingua na wao wanakuzingua, titi for tati. Anaitwa Bainani huyu anasema kwamba shakomaa sasa akatafute mashabiki wake, maana tulikuwa tunampa support cause ni WCB, sasa acha pambane. Anaitwa nani huyu anasema kwamba okay, sikaondoa tu, tunasubiri aondoke tuone WCB. Ni kama daladala tu, ukishuka wewe anapanda mwenzio. Anaitwa Gypsum anasema kwamba sasa ndo wakati wake na yeye kuwa na mashabiki wake mwenyewe na machawa wake pia. Comments ni nyingi sana, nikisoma zote hapa nadhani tutakesha. Lakini kitu ambacho nilihitaji kujuza ni hicho kwamba Rayvanny kafuta utambulisho wake uliokuwa unamuonyesha yuko chini ya record label ya Wasafi. Hatujui inamaanisha kitu gani, ni kwamba amejitoa mazima Wasafi au still yuko Usafini. We don't know, tusubirie tuone taarifa zaidi zitasemaje, ila za chini ya carpet mimi ndo hizo nimekupa. Hizo ni za chini ya carpet. Nikisema za chini ya carpet jamani, inamaanisha asilimia kadhaa inaweza kuwa ukweli au ikawa ni uongo. Ni kwa sababu zinatoka kwa wataalamu wa mambo ambao wako karibu na watu. Dai kwamba Rayvanny tayari kashatia mpunga wake pale, nusu ya kile ambacho alikuwa anahitajika alipe. Kwa hiyo muda wote ule kuanzia sasa anaweza kuwa huru. Hizo ni za chini ya carpet, lakini huenda still Rayvanny akawa usafini na bado hajatoka. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu na comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.